Wachezaji hawajaja.
Wewe unafikiri Yanga ya Zanzibar kaenda kwa bahati mbaya? Hajaenda kwa bahati mbaya. Yanga alikuwa na uwezo kumaliza mchezo Mona na Dodoma. Viwanja vipo vingapi hapa?
Kumbe kule maandalizi ya dabi.
Kiwanja cha Azam kilikuwepo cheupe tu. Wewe unakwambia Yanga ndio angeenda kupoteza na Dodoma hapo Azam. Yale ni maandalizi ya dabi.
Sidhani.
Yanga anaitaka kweli dabi. Na mimi toka mwanzo nilikwambia Yanga sisi hatuogopi. Ila Yanga alikuwa na makando kando yake anayotaka kayapata.
Nakumbuka. Alikuwa anayataka kweli.
Ushanielewa? Tukacheze dabi. Yanga muogopi Mpanzu, wala muogopi Kibu, wala muogopi Mara Moja, wala muogopi Janchazi, wala muogopi Chagamba.
Janchazi. Lakini Miraji, mimi nataka nikule.
Sio, unanielewa? Wao watayapokea matokeo si tukiwa bora, kwa sababu ndio mchezo wa mpira. Lakini kusema eti tunaiogopa Simba kwa sababu ya Mpanzu, Yanga heshima hiyo kwa sasa hawana.
Miraji?
Yanga wanatudharau vibaya mno. Yaani katika timu ambayo inatudharau na wapo serious kwenye dharau zao, Yanga. Lakini umeona kwenye dharau hizo hizo anapokutana na Simba, umeona dharau zangu mimi naziendeleza vipi? Anafanya kweli maandalizi ya pale pale.
Nijipange ili nikimpiga niendelee pale pale.
Yaani aleti dharau afu anapokutana naye ajiandae? Hapana.
Anajiandaa kwa sababu anajua hizi dharau ndo mtaji.
Sisi ambao tunadharaulika hatujipangi, hatujiandai. Angalia sasa hivi ilivyo. Kiongozi ukaongea hivi, ukaongea hivi, ukafanya hivi, mshabiki ukafanya hivi, ukafanya hivi.
Mara mmemaliza msimu
Mara tumefanya hivi. Hatueleweki wakati tuna mchezo mgumu sana. Na tumekubali kwenda kwa sababu Chagamba, kama hiki kitu Chagamba sisi hatukitaki. Si swala la kutoka mbele tu kusema oh jamani mwongozo barua ile ile ya tarehe 13.
tunasimamia pale pale.
Tunasimamia pale pale kwenye tarehe 13 kwa sababu barua ilipostiwa tarehe 13. Umeona bodi ya ligi wakaenda kuposti mkwanja tarehe 14. Jamani mwongozo ule ule tarehe 13. Leo hii ukiuliza ule mzigo tarehe 13 unaambiwa wewe mamluki. Wewe mamluki, wewe sio Simba.
Ndio.
Sisi bado hatujatoa tamko. Sasa kama hujatoa tamko, swali ya swala moja tu.
Leo kesho kutwa
Jamani ile tuliposti bahati mbaya, mzigo uendelee. Watu wajipange.